Na ndio maana nasema hata kama kuna jambo linatokera, nyinyi Waislamu sio wasemaji. Nyinyi Waislamu kazi yenu kuleta zile hoja zenu na zile fikra zenu na mawazo yenu kwamba katika hapa tumekerwa, katika hapa tumekerwa. Kisha baraza tutachukua, tutazungumza na viongozi mezani. Sio kukata matawi ya miti kisha tukaingia katika barabara ya lami, takbiri Allahu Akbar, takbiri Allahu Akbar. Sawa, sasa takbiri Allahu Akbar kwa sababu gani? Mtapata haki vipi? Haki mtaipataje? Kwanza mimi najua toka imefanyika hayo mambo mpaka leo, mimi niko mjini kule, mimi sijaona watu kufaulu, watu wapiga takbiri mpaka leo hakujajengwa msikiti. Unaona Islamic Foundation wanajenga tu na kuchimba visima.
Napenda kutoa shukrani dhati kwa waumini wote wa msikiti huu ambao katika baadhi ya maeneo walitoa nguvu zao. Tulipowaambia jamani, huu msikiti inabidi tubomoe tujenge msikiti mwingine, baadhi kidogo walikuwa wanasema inawezekana kweli, lakini wakatuamini kwamba kweli utajengwa na wakatoa nguvu zao kubomoa msikiti, na hatimaye baadaye wamekuwa sio wenye majuto baada ya kujenga msikiti mzuri na wenye hadhi kulingana na maeneo. Nashukuru sana ndugu waumini.
Kuhakikishie tu kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tunaendelea kuchapa kazi kuhakikisha kwamba yale majukumu yote ambayo Mheshimiwa Rais ametukabidhi kushirikiana na waumini mbalimbali tunayatimiza. Nikwambie tu Mheshimiwa Mufti, utupelekee salamu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mufti, wewe sisi ngazi yako, wewe ni ngazi ya juu sana. Tukuombe, waumini hawa walikuwa na shida kubwa sana ya maji, haswa hapa katika eneo la Mikumi. Lakini Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kashaleta bilioni 3 na mradi unaendelea, na si hapa Mikumi tu, pia tuna bilioni 3 ziko zinaendelea kwenye mradi wa pale Kidodi, Ruaha pamoja na Ruhembe. Watu walidhani kama mchezo mchezo, lakini kazi inachapika sana.